Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wabarakatuh. Leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 tutaanza kutafsiri ndoto zilizoulizwa. Ndoto ya kwanza, muulizaji anasema hivi: kwanza ni sunna kuomba dua kwa wale wanaotaka kuuliza ndoto zao, kisha ndio tuzisome. Na mimi ninataka muitikie amin. Khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Khairan natalaqahu sharran natawaqa. Allah. Allah khairan natalaqahu sharran natawaqa. Khairan natalaqahu sharran natawaqa. Allah khairan natalaqahu sharran natawaqa. Tutaanza na ndoto ya kwanza. Anasema bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye ndoto niliona senti 20 ya mbuni iko kwenye takataka. Ndoto nyingine nimemuona mtu amevaa kaptula ya shule ya kijana wangu na kaptula nyingine iko kwenye takataka. Tulisema ukiuliza ndoto unauliza ndoto moja. Sasa kuna wengine wameuliza mpaka ndoto 5. Sasa tutatafsiri ndoto moja tu kwa sababu wewe unavunja utaratibu. Unapoota pesa na pesa yenyewe iko kwenye uchafu, hii inamaanisha katikati yako wewe na kuyafikia mafanikio katika mlango wako wa mali kuna awaridhu, kuna vipingamizi. Inategemea sasa vipingamizi hivyo vinatokana na nini. Yawezekana ikawa ni uchawi, yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani, yawezekana ikawa ni hasadi au vijicho, lakini yawezekana ikawa ni fitna. Kuna mtu anakufanyia fitna ili usifanikiwe katika kipato. Ndio sababu kuiota pesa ikiwa kwenye nini? Kwenye uchafu. Sasa ikiwa ni ndoto ya kheri, ninakuombea kwa Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto mbaya, basi Allah akuepushe na ubaya wa ndoto hiyo. Tusemeni amin. Ndoto ya pili, asema shekhe, nimeota nyoka mkubwa sana akiwa ana hasira akinifuata. Aliponikaribia akawa ananizunguka tu bila kunifikia, halafu akaondoka akiwa na hasira sana. Je, ndoto hii shekhe ina maana gani? Jamani, ukimuota nyoka kwenye usingizi, moja kwa moja ndoto hiyo inabashiri uadui. Wafasiri wa ndoto wanasema kwa nini inabashiri uadui? Lianna ibilisa alaihi laana, kwa kuwa ibilisi aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kwenda kumkhadaa baba yetu Adamu alayhi salam, alivaa sura ya nini? Sura ya nyoka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusiana na Ibilisi? Asema ash-shaytanu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu nyinyi, basi na nyinyi mfanyeni kuwa nani? Kuwa adui. Kwa kuwa adui yetu alivaa sura ya nyoka kwenda kumkhadaa Nabiullahi Adamu alayhi salam. Kwa hiyo ukilala ukaota nyoka, huyo ni adui yako, na inawezekana adui huyo akawa ni wa kibinadamu, na kama si wa kibinadamu anaweza akawa ni adui wa kijini.
Tena tunaambiwa na uadui wenyewe inategemea huyo nyoka uliomuota ni wa kiasi gani. Kama nyoka mkubwa kama alivyoota huyu, basi hata uadui wenyewe ni mkubwa. Ukimuota nyoka ni mkali sana, basi hata uadui wenyewe ni mkali, yani adui yako ana vitimbwi vikali kweli kweli. Ukimuota ni nyoka ambaye ana sumu kali, hata uadui atakaokufanyia wewe utakuwa ni wa hatari sana. Lakini ukiota nyoka wa wastani, vile vile uadui ni wa nini? Ni wa wastani. Ukiota nyoka mdogo, uadui na wenyewe ni nini? Ni mdogo. Ni kwa kadiri ya ule ukubwa wa yule nyoka uliyemuota. Sasa kile kitendo cha kumuota nyoka mkubwa akakuzunguka tu akawa na hasira kisha akaondoka, ni kwamba adui yako amefeli kukufanyia uadui. Huenda kwa dua unazoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha na uadui wake. Ndio maana yule nyoka hakukufanya kitu, akaishia kuwa na hasira, hatimaye akaondoka. Adui yako kashindwa kukufanyia uadui, Allah amekuepusha, huenda kwa dua unazofanya nini, unazoziomba. Ndoto hii kama ni ya kheri, basi namuomba Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Haya, ndoto ya tatu siku ya leo asema, mimi shekhe, nishawahi kuota natembea juu ya maji, nikatoka mwanzo mpaka mwisho na nikarudi bila hata ya kuzama. Sasa nilikuwa nauliza hii ndoto ina maana gani? Kutembea juu ya, akaenda mpaka mwisho na akarudi tena. Ndoto hii inatafsirika ubaya kama kuna mambo fulani ungeyaona wakati ule unatembea juu ya maji. Maana kuna mtu mwingine anasema nikakutana na mwanaume mzuri kavaa kanzu, au nikafikishwa ndani ya maji nikakutana na nyumba nzuri. Kuna mambo fulani anayaona wakati ule anatembea, lakini huyu alikwenda mpaka mwisho na akarudi mpaka mwisho. Ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu atamvusha kwenye matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni ugumu katika mali, iwe ni ugumu katika biashara, kwa sababu daraja linamvusha mtu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndoto hii kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu amkutanishe na kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah amuepushe na shari. Semeni amin. Zile ndefu ndefu nazibagua zile, ndio mtakoma. Kwa nini mliuliza ndefu? Wewe unaniandikia mimi gazeti bwana, mimi nawezaje kusoma gazeti bwana? Yaani wewe unaandika gazeti? Haya, ndoto ya nne siku ya leo asema, nimeota mtoto wangu aliyefariki yuko katikati ya watoto wengi wa kiume, wamemzunguka wakiongea kama majinga majinga, wale waliomzunguka wakiongea kama. Tunasoma katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifiwa na mtoto mdogo yule anakuwa ni usfur min asafiri aljanna, ni ndege tambatamba miongoni mwa wale ndege wa peponi, mtoto mdogo, na huenda akakuombea wewe mzazi wake siku ya Kiyama. Ni vyema tu kufanya subra unapofiwa na mtoto mdogo. Usfur min asafiri aljanna, ni ndege miongoni mwa ndege za peponi hao. Mpaka hata kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapofiwa mtoto kisha ile roho ikipelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale malaika wanapoipeleka roho kwa Mwenyezi Mungu, wakiifikisha Mwenyezi Mungu huwa anawauliza, anawaambia qabadhtum ruha waladi abdi, mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu. Fayakuluna naam, wale malaika wanasema ndiyo Mola wetu, tumechukua na roho yenyewe hii hapa. Allah anawaambia tena qabadhtum thamarata fuadihi, mumechukua tunda la moyo wake. Manake mtoto ni tunda la nini?
La moyo. Kwa hiyo anawaambia qabadhtum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake. Fayaquluna naam, wanasema ndiyo. Kisha Allah anawauliza wale malaika, madha qala abdi, amesema nini mja wangu? Wale malaika wanajibu hamidaka wastarjaa, mja wako amekushukuru na amerejea kwako. Yani amesema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndiyo maana ya hamidaka wastarjaa, amekushukuru na amerejea kwako. Malaika wakishamwambia hivyo Allah anawaambia ibnu liabdi hadha baitan fil janna, mjengeeni mja wangu huyu nyumba peponi. Wasammuhu baital hamdi, na muite kuwa ni nyumba ya shukurani. Kwa hiyo ukipoteza mtoto mdogo ukamuota kazungukwa, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba huyo ni usfuru min asafiri aljanna, na huenda ndio akawa kiongozi wa wale watoto wengine kwa sababu ya kuona kama vile wajinga wajinga hivi. Ni usfuru min asafiri aljanna. Kwa hiyo ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndoto ya kheri basi akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari basi Allah akuepushe na shari. Wengine kule wanazungumza tu, singependelea kuona vikao vingine vinaendelea huko, nisingependelea kuona kuna vikao vingine na minong'ono inaendelea huko nyuma, staki. Ndoto ya tano, si ndivyo? Siku ya leo nachukua zile fupi fupi zile. Sasa mwingine anaandika gazeti. Jamani, hii dunia namna ilivyo, nani anasomaga gazeti? Hii dunia namna ilivyo. Asema nimeota mtoto wangu aliyefariki akimwambia rafiki yake Nuru waende mjini, wakitoka mjini waende Kirumba, wakitoka huko alikuwa amesimama ndani ya nyumba yetu. Hii ndoto jamani, wakati mwingine unaweza ukamwaza sana mtoto wako na marafiki zake namna walivyokuwa wanafanya zile harakati, basi ukaota kwamba mwanao anamfuata rafiki yake Nuru. Kwa hiyo ni ile shakhsu yuhadithu bihi nafsahu, ni mtu kalifikiria sana jambo, kisha baada ya kuwa amelala ikamwijia ndoto ya kile anachokifikiria. Ni kuombee kwa Allah akupe subira kwa kuondokewa na mtoto, na mtoto huyu awe ni muombezi wako siku ya Kiyama uweze kuipata janna. Lakini kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Ndoto ya sita asema Aprili 27 nimeota tulikuwa wanawake wawili kama tunapanda mlima, tunatoka kukata kona, tunataka kukata kona, tukamuona mtu kama Mwarabu jinsia ya kiume amesimama, lakini nyuma kama anamkia hivi watausi au chura au nguva, sijui ni samaki yule. Amesimama kafunga swala, amesimama kafunga swala. Sasa mara nyingi hizi ndoto za kheri za kumuona mtu amefunga swala, tena ana maumbile tofauti na maumbile ya kibinadamu, ndiyo inatafsirika walillahi yasjudu man fi samawati wal ard, vinamsujudia Mwenyezi Mungu viumbe vyote vilivyoko mbinguni, sio binadamu, tuna majini mpaka na viumbe vingine. Sasa ndoto hii inakuwa ni hujjatun alaika, ni hoja kwako wewe. Kama huswali unatakiwa uanze kufanya nini? Kuswali, kwa sababu hicho kiumbe ambacho kina sura isiyokuwa ya binadamu kikifunga swala ni dalili kwamba vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vinamsujudia Allah. Sasa na wewe hii inakuwa ni hoja kwako kumwabudu nani?
Allah tabaraka wa taala. Ndoto hii kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ni ya shari kwa upande wako, basi Allah akuepushe na shari ya ndoto hiyo. Hizi ndefu zinakuja juu juu hizi, na mimi nachukua zile za chini. Asema shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mimi naota ndoto. Mwandiko huu, naota ndoto huu tukiwa watu wengi, tena niko na furaha. Wakati mwingine naota tunakula do. Kuna mwandiko mwingine bwana, kuku kapanda baskeli bata kavaa laizoni. Ni hatari sana. Bwana, wewe kama una mwandiko mbaya mwambie mtu akuandikie, unanipa shida. Unamwambia mwingine anakuandikia. Hata mimi ninao mwandiko mbaya. Sasa nikitaka niandike jambo namwambia mtu mwingine ananiandikia. Na leo sisi hatuandiki sana kwenye karatasi, tunaandika kwa kutumia simu. Sasa mimi kwa kweli imenishinda hii, utairudia kwa kumwambia mtu akuandikie tena, maanake mwandiko umenishinda huo. Hii ni hatari sana hii. Andikeni vizuri bwana. Haya, ndoto nyingine hii anasema shekhe, mimi baada ya kuoga dawa ya Jumamosi iliyochanganywa na chumvi ya mawe, nikaota mtoto wangu wa kiume kanijia kanipa pesa za silva, ila hapo nyuma hatukuwa na maelewano, kulikuwa na chuki, ilitokea tu ghafla kwangu mimi. Je, nini maana ya ndoto hii? Si unaona mwandiko huu mzuri kabisa unasomeka jamani, eh? Yaani wallahi wote mngeandika hivi ilikuwa ni raha sana. Wote mngeandika hivi. Unapoona islahi kwenye ndoto baada ya mukhasama, manake almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud. Kuota unazozana na mtu, unagombana na mtu, hiyo ndio sio ndoto nzuri. Lakini ukiota umepatana na mtu na anakupa pesa, kuna zawadi inayopendwa kama pesa? Basi Mtume anasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kukupa pesa mwanao ni dalili kwamba kutajengeka mapenzi baada ya chuki iliyokuwepo. Basi nikuombee kwa Allah, ikiwa ni ndoto ya kheri basi akukutanishe na kheri hiyo, na kama ni ndoto ya shari basi Allah akuepushe na hiyo shari. Dua hizi zinasaidia sana, jitahidini muweze kuzihudhuria hizi dua, na hasa dawa mnazopewa hizi. Hii dawa ya mti mkuu inaokogwa na chumvi ni dawa muhimu sana. Sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 18. Saa 6 kamili tutahitimisha zoezi la kutafsiri ndoto. Sawa eh? Zile zinazobaki tutarudia Ijumaa. Ijumaa tutatoa tafsiri. Hapa nyuma nilikuwa nimetingwa kidogo, nikaamua nichague siku ya leo. Do, huyu kaandika mbili huyu. Huyu bana tunaiweka pembeni. Unaona na hii gazeti weka pembeni kidogo. Tunachukua zile fupi fupi zile. Asema mimi nimeota naokota shilingi 500 mara mbili, inakuwa maana gani? Hii ndoto mara nyingi kwa utafiti na majaribio tunayoyafanya inaonekana kuwa ni katika taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume. Huenda ukapata dhiki ya kipato. Kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na kheri, na kama ni ndoto ya shari, Mwenyezi Mungu akuepushe na shari. Sasa huyu sijui ameanzaje bwana, maana akasema chichako chichako, lakini anasema mimi naoteshwa paka napigana naye, inaashiria nini? Yeye anaoteshwa paka anapigana naye. Huyo sio paka huyo, huyo ni khadimu sihiri.
Ni jini anayetumwa na wachawi kutumikisha uchawi katika miili ya binadamu. Sasa ametumwa kwako na wewe unajitahidi kupigana naye, ima kwa hizo dua unazoomba, unajitahidi kutaka kushinda uadui kwa dua unazoomba. Na hii ni mukhasamatu wa munazaatu fil manami ghairu mahmud. Ukiota unagombana, unazozana na kitu chochote kile, ndoto hii si nzuri. Na wafasiri wa ndoto wanasema in dhafarta aduwaka fil manami, ukimshinda adui yako usingizini, ndio umemshinda adui yako katika maisha ya uhalisia. Akikushinda yeye kwenye ndoto, ndio kakushinda pia kwenye maisha ya nini? Ya uhalisia. Kwa hiyo unapopambana, kazana dua kama ni pungufu. Kwa hiyo ulitakiwa wewe uniandikie hiyo ndoto ambayo haikufika mwisho, mimi nitajua ninaitafsiri vipi. Umshukuru Mungu kwa sababu wewe unaota angalau kuna namna ya kutafsiriwa hiyo ndoto ambayo haijafika mwisho. Lakini pia ndoto inayofuatia asema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shekhe, mimi nimeota nimenyoosha mikono yote miwili, napokea Al-Kaaba inatokea juu mbinguni, lakini nilikuwa ninalia sana. Nini maana ya ndoto hii? Ndoto hii bwana ni dalili kwamba wewe ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaweka iman katika moyo wako, kwa sababu ndoto ya kupokea Al-Kaaba tena inatoka kwa Allah, Mwenyezi Mungu anaweka imani katika moyo wako. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuithibitisha imani kwa matendo. Lakini Al-Kaaba ndiyo kiblatuna nahnu maashira almuslimin, ndiyo mwelekeo wetu sisi Waislamu. Hii inawezekana kama ni mfanyabiashara wakakuelekea wateja katika biashara yako, na kama ndugu watakuelekea, jamii itakuelekea. Kwa hiyo ni ndoto yenye kubashiri kheri, ni kuombee kwa Allah. Kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na shari hiyo. Yule mama anataka kudandia treni kwa mbele, eti alete leo hii na atafsiriwe leo hii hii, kati wenzake wana wiki karibia mbili ndoto hazijatafsiriwa. Usidandie treni kwa mbele mamangu. Wewe fanya subira tu, zikikusanywa za leo zitatafsiriwa Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Asema shekhe, nimeota usiku wa jana nafanya kitendo cha ndoa na mwanamume, lakini mme wangu hayupo, ametoka toka muda mrefu, na nikakutana naye sipati raha, na nikikutana naye sipati raha, wala sifiki kileleni. Hafiki kileleni huyu, hafiki kwenye mlima Kilimanjaro kule kileleni. Lakini nikiota nasikia raha pale tunapokutana. Yaani yeye kwenye ndoto akiota yuwafanya tendo la ndoa anapata raha, raha mstarehe. Maana akipata raha ndo anafika kileleni, si ndio? Lakini akienda kikweli kweli na mme wake hapati raha wala hafiki kileleni. Huyu moja kwa moja ana mguso wa jini mahaba. Huyu ana mguso wa nini? Na huyu jini mahaba ndio anamkosesha kufika wapi? Kileleni. Kuna vitu, kuna utando huwa anautandika yeye jini mahaba kwenye female reproduction system, kwenye ule uzazi anafunika utando fulani hivi ambapo wewe hutosikia raha. Na sio wewe tu, itafikia wakati hata mumeo naye pia hatosikia raha. Yaani ni kama vile mnafanya mnatumia kinga vile na mna raha inavyopungua. Mimi sijawahi, nasikia tu watu wanasema hivyo. Sasa jini mahaba huwa ana kawaida ya kufanya hivyo. Ana kawaida ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe bibi unaye jini mahaba, jitahidi kumshughulikia umtoe. Jitahidi kumshughulikia umtoe. Mwenyezi Mungu akuepushe na balaa hilo, tusemeni amin. Tunaendelea.
Ndoto nyingine asema, salamu alaikum warahmatullah, mimi nimeota kwa nashika udhu. Mwenyezi Mungu anasema na tunayateremsha kutoka mbinguni maji yenye nini? Yenye baraka. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu anasema liyudhhiba ankum rijza shaitan. Mungu analeta mvua ili akuondosheeni uchafu wa nani? Uchafu wa shaitani. Sasa ukiota unanyeshewa na mvua ni baraka unaipata kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusafishwa mabalaa na manuksi ambayo yako katika mwili wako. Lakini pia wewe una silaha kubwa kutoka kwa Allah. Kama ni dua unafanya, shikamana nazo, kwa sababu alwudhu silahul mu'min. Udhu ni silaha ya nani? Ya mu'min. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Kama ni ya kheri basi Allah akukutanishe na kheri, na kama ni shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari. Lakini pia kuna ndoto hii nyingine asema, na yenyewe ni ya mvua. Huyu kaandika ile ile wino nani, mwandiko unafanana, eti kajifanya kutenganisha ili nisijue kwamba ni yeye. Si ungetenganisha na miandiko? Ungetenganisha na miandiko. Asema mimi nimeota, kwa kuwa ni fupi fupi nitatafsiri. Inanyesha mvua, nimekinga maji kwenye mabeseni, nikayachukua nikayaingiza ndani kuyatunza. Nini maana yake? Umeingiza baraka ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri ya ndoto hiyo, akuepushe na shari. Ni baraka Allah anakupa ndani ya nyumba yako, ima labda kwa dua unazofanya, shikamana nazo hizo dua. Lakini kuna mwingine anasema, shekhe, mimi nimeota ninang'atwa na kunguni wengi kweli, tena wananing'ata sehemu ya kichwani. Sasa ndoto hii ni katika zile alhayatu walhasharatu wa dawabul ardhi, kuota majoka, wadudu na wanyama wa ardhini. Ni ndoto ambazo zinabashiri pia uadui. Kung'atwa na kunguni ni kwamba wewe umezungukwa na uadui na wanahawili kuingiza sumu za kichawi katika mwili wako. Kama ni ndoto ya kheri basi Allah akukutanishe na kheri, na kama ni ndoto ya shari basi Allah akuepushe na shari hiyo. Naam, sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 7, bado dakika 7. Hizi ndoto ndefu hizi, andikeni fupi fupi bwana, mbona wenzenu wanaandika fupi? Asema nimeota mtu nisiyemjua, anasema mwanae amefariki, lakini kule alipo amevalishwa jolio la Kiislamu. Ndio nini sasa? Joho la Kiislamu, yani ile hechi kama helo, joho la Kiislamu. Sasa amekuwa mkubwa wa huko, amekuwa mkubwa wa huko. Unapomuota mtu yuko katika hali nzuri kwenye maisha ya akhera, au umemwotea mtoto wa mtu, basi dalla ala salahi halihi fil akhirah, inajulisha juu ya kutengemaa kwa hali yake kwenye maisha ya akhera. Kwa hiyo kama ni ndoto nzuri, Allah akukutanishe na uzuri wa ndoto hiyo, na kama ni mbaya, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na ubaya wa ndoto hiyo. Ndoto nyingine, mwandiko ule ule uliopita. Sasa hapa sikutafsiri. Maana yake hizi ndoto zote tatu kaandike eti mtu mmoja. Bora hata kama unataka kufanya ujanja wa namna hiyo, mtafute mtu wa kufanyaje. Tena karatasi ni zile zile na mwandiko ni ule ule. Tazama jinsi ilivyo. Sasa wewe huwezi kutafsiriwa ndoto zote, kuna wengine wanatakiwa wapewe tafsiri hapa. Pana ndoto ngapi zimebaki ambazo ni ndefu ndefu hizi? Du, huyu ni hatari huyu. Do, angalia. Sasa hawa bwana tutatafuta kwa wale ambao ndoto hizi wameota, Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa, sawa eh? Tuitikie amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahumma inna nas'aluka bikulli ismi huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indaka an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura absalina wa jalaa ahzanina wa dhihaba humumina wa ghumumina bihaqqi wa bihaibati wa bihaqqi tahassantu bi'izzati 'izzati llah wa biqudrati qudrati llah wa bi'azamati 'azamati llah wa bihaibati haibati llah Wa bisultani sultanillah wa bijalali jalalillah wa bima jara bihi alqalamu min indillah wa bila ilaha illa Allah wa bila hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.